Siri ya kuwa na kiwango bora ni nini?
Ni mazoezi na kumsikiliza mwalimu.
Jana katika mchezo wa jana kuna kitu kikubwa cha kipekee ambacho ulikuwa nacho, ulikuwa na uwezo wa kupanda, kushuka na kutengeneza mashambulizi sana kwa upande wa Dar es Salaam Young African. Ilitokana na nini Lanso?
Ilitokana na mazoezi.
Lakini tumeona kwa kipindi kirefu sana hata kabla hujaingia KMC, mnapokuwa wala hizi timu za daraja la kati wanapocheza na vilabu vikubwa vya Simba na Yanga, wanakuwa kama wanakuwa wanacheza kwa tempa ya juu sana. Huwa nini ambacho mnaambiwa kutokea kwenye mazoezini, uwanja wa mazoezi?
Hamna, hatuambui lolote, ni mbinu tu za mwalimu mwenyewe. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, kwa hiyo tunastahili kumsikiliza mwalimu anachotaka. Basi.
Siku ya jana tuliona kuna muda ulionekana kama umechoka kweli kweli. Uliumia ama kupanda kushuka kupanda kushuka, ukaonekana kwamba moto unakata moto.
Hamna, niliumia ndio maana ukaniona nimetoka.
Ligi kwa ujumla ya Tanzania unaionaje?
Ni ligi ngumu, ina ushindani. Kwa hiyo lazima mpambane ndo muini au mpate nafasi, yani ni hivyo.
Mchezaji gani wa Yanga katika mchezo wa jana alionekana kukupa shida sana katika mchezo wa jana kwa upande wako?
Hamna.
Wote walikuwa wepesi tu.
Hakuna alonipa shida.
Lanso, hapo tueleze kwa urefu kidogo. Jana kwenye ile mechi si kuzuia tu.
Wako urefu sasa.
Nataka utueleze vizuri.
Afunguki vizuri.
Ufunguke vizuri. Jana kwenye ile mechi haukuwa tukicheza kama mzuiaji. Kuna muda ulichukua boli ukawa unamfukuza wa kwanza, wa pili, wa tatu, ukaamua kudecide kupiga shuti. Goalkeeper akaiona lakini ikawa kona. Nikajiuliza nikasema hivi, kabla ya hapa Lanso alishawahi kucheza nafasi ya ushambuliaji ama maamuzi yalikuja tu ghafla kwa sababu uko kwenye kiwanja?
Hamna, ni mbinu ya mwalimu.
Yaani ilibidi wewe muda mwingine ucheze kama vile unavyocheza
Niingie ndani.
uweze kupiga. Ushawahi kucheza kama mshambuliaji mwanzoni?
Hamna.
Haujawahi kucheza?
Yaani ni beki ya kati, ni pembeni.
Mpaka watu wameshangaa, Lanso umewezaje tena wewe unachukua wa kwanza, wa pili, wa tatu?
Ni beki gani katika ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC ambaye anakuvutia zaidi uchezaji wake?
Ibrahim Baka.
Baka. Na hapo hapo umetaja kwa Baka ni moja ya beki katili kwa hivi sasa, lakini akionyesha ukomavu wa hali ya juu. Lakini watu wanasema kwamba wachezaji kutokea Zanzibar kidogo walaini laini. Hii ina siri gani sasa kwa sasa?
Wanavyosema wao, ila si uwanjani unawaona. Wao wanavyosema wao, acha waseme, ila kazi uwanjani ndo nafikiri unawaona wanaonesha.
Sawa sawa. Wakati upo Mlandege, timu zinaleta ofa kukuhitaji. Mbali na KMC, kuna timu yoyote katika vilabu hivi ilileta ofa?
Vilabu hivi vipi?
Simba na Yanga?
Hamna.
Hamna. Sawa sawa. Kuna kingine?
Bwana, nataka uniambie ukiwa kambini, mchezaji gani ambaye bwana ambapo hayupo kambini ama akikosekana kambini, unajua kabisa jamaa leo hayupo. Kwamba yani akiwepo ni matatizo, vurugu.
Ibrahim Mao.
Mao kumbe mtu ukimwangalia kama mpole. Ukimwangalia anapoongea pale kama mpole.
Ukimwona kama mtu hivi.
Okay.
Fanya siku uje umuone.
Okay. Mtu gani mwingine ambaye asipokuwepo kambini unaona kama pamepoa hivi? Mwacha Mao.
Nani hapa?
Wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Au sio ulikuwa unajitafuta wewe mwenyewe?
Saliboko ni mtu aina gani? Saliboko.
Ni mtu mtulivu tu.
Sawa sawa. Neno lolote kwa mashabiki ambao wanakukubali Lanso, ikiwemo mimi mwenyewe ninayekukubali.
Naambia hapa ndo nimeanza, kwa hiyo tegemee mengi yanakuja. Mapambano yanaendelea.
Sasa shukrani sana.
Asante sana.